Ipo, lakini sisi pia tupo. La sivyo kama tukitaka labda kimoja kitoke, lakini haiwezekani, si ndivyo? Kwa hivyo basi hatuna budi kuishi pamoja na hifadhi. Kitaka kuishi pamoja na hifadhi, manake tunaishi na wanaopatikana kwenye hifadhi. Wanaopatikana kwenye hifadhi ni wanyamapori, sawa sawa. Sasa kikubwa kinachotusumbua hasa katika eneo hili kama ambavyo alitangulia kusema mzee pale ni swala zima la ndovu au tembo, si ndivyo? Sasa tunafanyaje? Kwa sababu tayari wapo, ndio tumejikuta wazee wetu walituzaa tukakua, tumekuwa katika eneo hili ambalo liko karibu na hifadhi. Hifadhi ipo, ni nzuri na ina manufaa mengi kama alivyotangulia kusema mkuu wa kituo pale. Sasa tunafanyaje ili tuweze kuishi pamoja na hao wanyamapori? Coexistence, tunafanya vipi ili tupatikane pamoja nao, wasitudhuru na sisi tusiwadhuru? Sasa mimi nitazungumzia mambo kadhaa ambayo kwa sababu tayari tuko hapa na wanyamapori, nini tufanye ili tuweze kuepuka madhara? Sawa sawa. Sasa basi, ili uweze kupambana na adui, kwanza lazima umjue adui yukoje, si ndivyo? Wanajua jamaa zetu waliairisha walikuwa wanatusoma, lakini bahati mbaya jana ikawa hivyo. Kwa hiyo hata sisi lazima ili tuweze kupambana na ndovu, lazima tumjue kwanza ndovu anafananaje, ana sifa zipi, sawa sawa. Sasa kwa ufupi sana, somo hili ni ndefu, lakini kwa ufupi sana, kwanza kabisa sifa za tembo ambaye ndio ndovu. Tembo ni mnyama mkubwa sana, ndio mnyama mkubwa kuliko wote duniani, sawa sawa. Mnyama huyu ana uwezo wa kuishi miaka 60 mpaka 70, sawa sawa. Kwa hiyo ni umri wa mtu kabisa, wazi. Hivyo basi huyu mnyama ni mnyama ambaye amejaliwa uwezo mkubwa wa kuwa na akili katika wanyama wengine wote. Mnyama huyu ana uwezo mkubwa wa kunusa, anatumia zaidi pua kuliko macho kuweza kufanya mawasiliano, sawa sawa. Tembo ana uwezo wa kunusa umbali hata wa kilomita 10 akajua kuna harufu ya maji sehemu fulani. Mvua ikinyesha kule mjini, anajua kule kumeanza kunyesha mvua, anaanza kusogea kule, sawa sawa. Kwa hizo ni baadhi ya sifa za tembo. Tembo anawasiliana kupitia mitetemo iliyoko chini kwenye unyayo wake. Mwenzake akiwa hata kilomita 5 kule, anaweza kujua kuna mwenzangu kule kupitia vibrations ambazo zipo kwenye nini? Kwenye miguu yake. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa uko kule nyuma, yeye ametulia hapa. Ukiwa unatembea akitulia hivi, anaweza kuhisi kwamba kuna kitu kinakuja huko. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima tumjue kwanza adui ili tuweze kupambana naye, si ndio? Kwa hiyo huyu tembo ana uwezo mkubwa wa kukimbia mara 4 ya uwezo wa binadamu, kilomita 35 kwa saa. Sawa sawa? Sasa tunafanyaje? Nitakuja kuelezea hizo tahadhari ambazo tunapaswa kuchukua. Lakini pamoja na kwamba anatumia sana pua kuona, kunusa na kuwasiliana na ile vibration ya kwenye miguu yake, lakini pia ana macho, japo hatumii sana macho. Macho yake ana uwezo wa kuona mita 50. Baadaye nitakuja kuambia tufanyaje kuhusiana na macho yake. Sawa sawa? Hizo ni baadhi ya sifa za tembo. Sasa kuna tabia za tembo. Kwa sababu sisi ndio wananchi ambao tunaishi hapa karibu na hawa tembo, tujue tabia zao sasa. Hizo ni sifa zao nimezielezea. Sasa tembo ana tabia kadhaa. Na sisi kwa sababu ndo tunafanya shughuli zetu za kila siku za kupata mkate kwenye maeneo ambayo wanapatikana, hatuna budi kujua hizi tabia ili tuweze kuepuka. Sawa sawa. Kwanza kabisa, tembo ana hali tatu. Ana hali ya utulivu, ana hali ya hatari na ana hali ya kushambulia. Sawa sawa. Akiwa katika hali ya utulivu, tembo hana habari kabisa na mtu. Unaweza kama hajakuona, yuko labda aidha ni shambani au ni msituni, utaona ametulia, amelala tu, anapepesa pepesa mkonga wake, hana shida kabisa. Ukiona hivyo basi wewe usiwe na habari naye. Lakini sasa ukimuona tembo anafanya yafuatayo, ujue anakutahadharisha kwamba nimekuona, sasa naomba uende mbali na mimi. Sawa sawa. Atakuwa anafanya matendo gani ili na wewe ujue kwamba hili tendo analoniambia, kwa sababu hawezi kuongea kwa mdomo, ataonesha vitendo ili sasa akuoneshe, bwana naomba uondoke, mimi sitaki uchokozi, si ndivyo? Ehe. Cha kwanza utaona tembo anafanya masikio yake namna hii. Sawa sawa?
Anajaribu kuonesha ukubwa wake. Mimi bwana ni mkubwa, hebu naomba uondoke tu. Umeona eh? Cha pili, utaona amenyanyua ule mkonga namna hii. Anatafuta uelekeo vizuri. Anaipata harufu lakini bado anaitafuta vizuri. Sawa sawa eh? Ukiona anafanya hivi, anza kuondoka. Lakini pamoja na hilo, utaona sasa anatoa sauti, ile sauti yake ya tarumbeta. Yaani hapo sasa ameshakuona lakini amekuonesha vitendo, huenda wewe hujamuelewa. Anajaribu kupiga kelele ili umuone, bwana mimi niko hapa usije. Sawa sawa. Kwa hiyo tabia nyingine tuijue. Lakini pamoja na hivyo utaona labda anashika tawi, anavunja, ana display kwa kukanyaga chini namna hii, anatoa vumbi, anaonesha uwezo wake kwamba mimi niko vizuri, naomba usije hapa. Sawa eh? Namna hiyo wala hana shida, ni anajaribu tu kuonesha anachokifanya. Unaweza ukaona kama anataka kuja kwako anakutishia namna hii, wala hatafika. Sisi kule kwa sababu ndio wataalamu wa wanyamapori, tukiwa hifadhini, tembo akija namna hii kwangu naweza nikasimama hivi, hawezi kunifikia kwa sababu ya hizo tabia ninazozionesha. Lakini kuna tabia akionesha nikiiona ninajua kabisa huyu anakuja. Sasa na mimi either nitamshoot au nitakimbia. Sawa sawa. Lakini hiyo ni tabia katika hali ya kukutahadharisha wewe. Tumeelewana jamani? Yes. Ukiona tembo anapepesa masikio, ondoka. Ukiona anapiga kelele, ondoka. Ukiona anavunja vunja miti, wewe endelea kuondoka. Sawa sawa. Au akiwa anakutishia kama amewaona umbali kule, anajaribu kama anataka kuja, alafu anarudi, hana shida, ila anakutishia, anakutahadharisha kwamba uondoke. Sawa sawa. Lakini sasa ukiona yafuatayo, ujue sasa anakuja kukushambulia. Utaona amekunja masikio namna hii sambamba na mwili wake, alafu ule mkonga ameushusha chini. Sawa eh? Kiasi kwamba meno sasa ndio yametangulia mbele, kwamba niko tayari kufanyaje sasa na kumaliza, nakuja na kumaliza. Kwa ukiona tembo anakuja ameweka mkonga chini na meno yako mbele, yani hapo tafuta namna yoyote ya wewe kujiokoa sasa. Nitakuja kueleza hizo namna za kujiokoa. Sawa? Lakini tusifikie kwenye hiyo hatua. Paka umefikia kwenye hatua hiyo, basi aidha umemkaribia sana au basi amekuonesha zile tahadhari zingine zote, lakini wewe hujamuelewa. Lakini kwa sababu sisi ndio wananchi tunaopatikana karibu na hifadhi, tunaelimishana haya. Lazima tujue adui yetu yukoje ili tuweze kukabiliana nazo, si ndio? Yes. Kwa hivyo hivyo viashiria vyote vya tembo tuviepuke. Lakini kikubwa zaidi, utakapomwona tembo ana watoto wadogo au ana mtoto mdogo, hiyo pia ni namna nyingine ya kudisplay, kuonesha hali yake. Kipindi hicho anakuwa ni mkali sana. Utakapoona basi tembo ana watoto, usisubiri hata kuonesha hivyo vitu. Ni tembo ni mnyama ambaye anaishi kwenye makundi, na wao wana home range kubwa, yani wana mtawanyiko mkubwa. Wakiwa hapa 10, sio kwamba watakaa pamoja, moja akiwa kule, moja akiwa kule, wao ndo wanahisi wako karibu, sababu wanavyotembea wanawasiliana kwa ile nini, zile vibration nilisema, si ndivyo eh? Kwa hiyo wewe unaweza ukamwona mmoja hapa ukafikiri yuko hapa, kumbe wako kule na wanawasiliana. Kuna kitu hapa kina mtetemo mdogo, wanajua huyu ni binadamu huyu, watakushambulia. Sawa sawa. Sasa basi imetokea ndo tayari amesha chaji, amesha kuoneshea hali ya kukasirika, anakuja kukushambulia. Mkonga huko chini, meno yako mbele, mkia kaunyanyua juu. Utatakiwa ufanye yafuatayo. Kwanza ukimbie, na ukimbie kwa mtindo wa zigzag. Sawa sawa. Usikimbie kwa kunyooka. Tunayasema haya kwa sababu ndio matukio yanatokea kila siku, sisi huko tunadili nayo. Lakini kuna watu wameyaelewa kwa sababu ndio wako na tembo, wanajitahidi, wanaokoka, inawasaidia kuokoa maisha. Kwa sababu ndio tayari umepita hukumwona, tayari huyu hapa. Unafanyaje? Kimbia kwa mtindo wa nini? Zigzag, kona kona namna hii. Kidogo unaweza ukajiokoa. Sawa sawa. Usikimbie kwa kunyoka. Tulisema anaenda mara 4 ya spidi ya binadamu. Kwa hiyo yani wewe huwezi kushindana naye. Walau sasa fanya hivi, zile kukimbia kwa mtindo wa nini? Wa zigzag. Sawa sawa eh? Lakini ikitokea umekimbia hivyo bado anakukaribia, tunashauriwa kitaalamu sasa, kama una nguo uliyokuwa nayo umeivaa, itoe Itupe, aidha tupa kwenye kichaka au tupe chini. Walau yeye atahangaika na nini? Na ile nguo yako. Wewe wakati huo unafanya kujiokoa. Sawa sawa? Kwa hiyo hizo ni njia ambazo sasa inakuwa imeshabidi. Hamadi umekutana naye, no way, hakuna namna. Unashauriwa kujaribu kufanya hizo mbinu za kujiokoa. Lakini sasa pamoja na mbinu hizo za kwamba ndio imeshatokea, tunatoa tahadhari zifuatazo. Kwanza, tuepuke kutembea nyakati za usiku kama hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Sawa sawa? Sasa mwenzangu na mimi useme leo sijui nani anacheza na nani saa 4, si mnajua eh? Ehe, bahati mbaya tutakutana naye, na yeye ni mnyama ambaye pia anakuwa yuko active wakati wa usiku. Kwa hiyo ndio huko huko tutakutana naye. Kwa hiyo tunashauriwa kama si lazima tusitembee nyakati za usiku. Lakini kama imebidi kutembea, basi tutembee kidogo kwenye makundi hata ya watatu, wanne na kuendelea. Macho ya watu wanne ni sawa na macho 8, si ndio? Ni rahisi kidogo kuona, na ukishaona utachukua tahadhari tulizozisema. Sawa sawa. Zaidi tusitembee kwenye maeneo ambayo ni mapitio, tunayajua kabisa haya ni mapitio ya tembo. Kumbuka kwenye sifa za tembo tulisema ni ana uwezo mkubwa wa kuwa na kumbukumbu na utambuzi wa mambo kama akili vile, sawa eh? Tembo akipita hapa miaka 10 ana kumbukumbu zaidi ya miaka 10. Hapa paliwahi kuwa na maji, hapa tuliwahi kupita. Sasa yeye anaishi miaka 60 mpaka 70, si umri wetu kabisa huo, wengine hata hatufiki, si ndivyo? Kwa hivyo anakuwa na kumbukumbu sana na anajua kabisa hapa paliwahi kuwa na kitu fulani, niliwahi kupita ndio nikafanikiwa kupata chakula au maji. Hivyo atakuwa anaendelea kupita pale pale. Kwa maana hiyo basi, ukishakuwa umeweza kuyatambua hayo maeneo ni mapito ya wanyama au ni vyanzo vya maji, basi msiwe mnakwenda kama hakuna ulazima. Lakini kama kuna ulazima ndio kisimani tufuate maji, walau basi tuende watatu, wanne na kuendelea, ili tuweze kuongeza uwezo wa kuona na kuchukua tahadhari. Mwisho kabisa tunasema tusitumie vileo wakati tunajua tuko kwenye mazingira hatarishi. Takwimu zetu nyingi kweli, bahati mbaya watu wanakufa kwa kuuawa na tembo. Wengi wanaokufa kwa bahati mbaya ni wazee. Kwa nini? Kwa sababu pia tutakapokuwa tumezeeka kidogo uwezo wa kuona unapungua, si ndivyo? Nguvu za kukimbia kujiokoa zinapungua. Kwa hivyo basi tunawashauri wazee pia tusiende sana kwenye maeneo ambayo yana viashiria vya kuwepo kwa tembo, kwa sababu namna ya pekee ya kujiokoa ni aidha kuona, kusikia sauti yake, lakini na kukimbia. Sasa kidogo ukishakuwa umri umeenda, hayo mambo yanaweza kuwa uwezo umepungua kidogo. Kukimbia, kuona unaweza kuwa umepungua, hata kusikia unaweza kuwa uwezo umepungua. Kwa hivyo wazee tupunguze kidogo. Tukishajua hapa huwa wanapita, basi tuepuke kwenda mazingira yale, kwa sababu ni hatari zaidi. Sawa sawa. Lakini pia watoto wadogo tusiwatume peke yao kwenye maeneo ambayo tunajua yana vihatarishi vya kuwepo kwa tembo. Tumeelewana wapendwa? Sisi tuko pamoja na ninyi kama wahifadhi, tunawapenda na tunahangaika na hili mpaka tuje tupate suluhisho.